Watu wanaendesha kwa hela, kuna watu wanatamka hela hadharani. Kwa hiyo tunaomba shirikisho waliangalie. Hao wachezaji wa Prison walikuwa tayari wawaue hata wachezaji wa Yanga ili wapate matokeo. Lakini mimi nawaambia tu, hii Yanga ni gari ambalo tayari lishawaka. Kwa hiyo wajipange, wachukue hela zao. Kwa hiyo tunachotuomba au Waarabu walioahidi milioni 20 wawape hela zao Prison, ili kama kweli wao wana hela.
Sio waliwaahidi, lakini wakipata ushindi au sare.
Hata hii waliofungwa pia watoe hela yao, kwa sababu wachezaji wamejituma. Kwa hiyo tunawaomba Prison, mwendo waliokaza nao kwa kucheza na Yanga wakaze hivi hivi, lakini wahakikishia kabisa wataikazia Yanga, mwisho wa siku watashuka daraja. Yanga ni level nyingine, Yanga ni timu ya kidunia.
Kwa hiyo performance yako labda imewaumiza Prisons.
Performance iko vizuri leo, kuna Morrison, no Morrison, no Mayele, umesikia? No kocha, lakini watu wamecheza mpira wao, hatupaniki, tumepata goli, halina mataa, halina mambamba. Kwa hiyo tunawaambia tu wapinzani wa Yanga wajipange sana. Tutachukua ubingwa kibabe vyovyote vile. Vyovyote, ama iwe ama isiwe. Hii Yanga haizuiliki tena.
Unasemeaje Prison kukamia mechi siku ya leo?
Sisi tushazoea wakicheza na Yanga wanakamia. Hizi hela zimewaponza milioni 20. Milioni 20 walizoahidiwa wao. Sawa, wanachukua daktari wa Yanga kwa mwezi mmoja. Yaani daktari wa Yanga ndo anachukua hela mshahara mwezi mmoja milioni 20. Kwa Yanga kwa hela kama hiyo ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi nawaambia tu Waarabu, hao Waarabu walijitoa hadharani kwamba wataitangazia hela milioni 20, watoe hadharani. Kwa sababu mpira unavyokwenda sasa watu wanacheza kwa hela, hawachezi kiuwaza. Kwa hiyo hata TAKUKURU waangalie mpira wetu unaenda wapi? Watu wanatangaziwa hela hadharani, wako tayari hata kufa ili wapate ushindi, lakini ni Yanga. Yanga hii timu ishawaka tayari. Kwa hiyo tunaomba tu TFF waangalie kauli ya viongozi. Waliotoa kauli hizi ni viongozi. Tena wajiita wao Waarabu wana hela. Watoe basi hela tuone kombe kama kweli walikuwa serious.
Wamefungwa lakini.
Sawa, wape hela, si wamefanya kazi. Si wamecheza. Wamewazuia wachezaji wa Yanga, lakini mwisho wa siku Faisal mnyonge mnyongeni. Anatoka huyu, anatoka Zanzibar. Ingekuwa anatoka nchi za nje, aonekane bonge la superstar. Huyu Faisal mnamuona leo kutoka Zanzibar ni sasa ana chama 30 ndio unapata thamani ya mchezaji mmoja, ila kwa sababu tu anatoka Zanzibar. Mchezaji mkubwa huyu, sio kuchezea Tanzania huyu, sio kucheza Afrika huyu, ila kwa sababu tu anatokea Zanzibar. Lakini mchezaji mkubwa leo anamtangaza chama na nini?
Unalia kwa uchungu au kwa furaha?
Morrison, yani best na kwa furaha, halafu pia kwa uchungu. Watu wameahidiwa hela hadharani, mpira unaenda wapi? Unatangazia watu hela kabisa hadharani. Basi tunachotukuomba sisi hawa Waarabu wajitokeza, wapi hata posho prison. Basi ni hayo tu sisi, ila tuna uchungu sana.